Life Fitness Showtime. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Life Fitness Showtime. Mtakuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, si mwingine ni trainer wako Dragon Kaizum, kwa jina langu halisi Kaizirege Jabiri. Ya, mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha leo niko hapa katika gym ambayo kulaleki ni ya uswazi kabisa. Tunafanya mazoezi ya kickbox ili kuweza kukuonyesha jinsi gani wewe utakavyoweza kufanya mazoezi ya kickbox katika hali ya mazingira yoyote ile. Si lazima paka uwe na wazungu kule Ulaya, hapana. Hata huku huku Uswazi sisi tunafanya kulaleki na mazoezi yanakuwa poa tu, na mtu anakuwa freshi, anakuwa katika hali nzuri sana, pengine hata kuzidi huyo mtu ambaye yuko katika hali ya mazingira ambayo ni tofauti na haya tulionayo sisi kaskazi. Ya, lakini niko hapa na mwanafunzi wangu ADRIAS CHARLES, au kwa jina lake lingine wanamuita Red Dragon, au sio?
Yeah.
Ya, nipo naye hapa tunafanya mazoezi pamoja kama hivi unavyoona mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini ni mwanafunzi wangu ambaye yeye anafanya mazoezi katika hali nzuri sana, lakini yuko katika maandalizi kwa ajili ya mechi yake ambaye anatakiwa kwenda kucheza kule Nairobi. Bado tunaendelea maandalizi kama hivyo unavyoona, na tunategemea kwamba maandalizi yake jinsi yanavyoenda na mechi yake kusema kweli itakuwa katika hali nzuri na atafanya maajabu siku hiyo ndani ya Nairobi. Mechi itakavyokuwa nategemea itakuwa vizuri zaidi kutokana na kwamba maandalizi yake yako poa zaidi. Sasa napenda kuonyesha na wewe uweze kuona maandalizi yao yanavyofanywa, ili na wewe upate kuona na kujifunza mawili matatu kutoka katika klasi hii ya kickbox. Kazi kazi. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya ni kinga mwilini. Mazoezi uzima ndio uhai. Mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha fegi, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi na kupatizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya ni kinga mwilini. Mazoezi uzima ndio uhai. Mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha fegi, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi na kupatizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya ni kinga mwilini. Mazoezi uzima ndio uhai. Mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha fegi, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi na kupatizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya ni kinga mwilini. Mazoezi uzima ndio uhai. Mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha feki. Mpenzi mtazamaji, nadhani umeona classic kickbox jinsi tulivyokuwa tunafanya mpaka hapo tulipofikia, lakini kuna mawili matatu naweza kuzungumza na ADRIAS CHARLES hapa Red Dragon, kumuuliza ili na yeye apate kusema maandalizi yake yako vipi, anajiandaaje kwa ajili ya mechi yake hiyo anayotegemea kuifanya ndani ya April kaskazi. ADRIAS CHARLES, vipi hali?
Ya, nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Mazoezi yakoje?
Ya, namshukuru Mungu mazoezi yanaenda vizuri, niko fit.
Katika haya maandalizi na mazoezi unayoyafanya, je, una uhakika kweli unaweza ukafanya vizuri?
Yeah, na uhakika na uwezo mzuri wa kushinda kwa KO kwa sababu nafikiri wanaonijua wananiaminia zaidi.
Toka wakati unajifunza na kufanya mazoezi ya kickboxing na mechi ulizoshiriki mpaka sasa umeshacheza mechi ngapi?
Yeah, nimeshashiriki mechi 12 za kickboxing, mechi 6 nimeshinda kwa KO, mechi 5 nimeshinda kwa pointi, nimepoteza moja.
Kazi kazi. Ya, katika mechi zako hizo ulizocheza, unaweza kuniambia toka umeanza kucheza na kushiriki hizo mechi zako za kickboxing, kuna mechi gani ambayo uliona kwamba hii mechi ulioicheza ilikuwa ngumu sana kwako na ilikupa changamoto sana wakati ukishiriki hayo mashindano ya kickboxing kipindi hiko cha mechi hizo ambazo ulizocheza?
Yeah, nakumbuka mechi iliyokuwa ngumu kwangu ni mechi ile ya aliocheza Jafet Kaseba na Francis Cheka uwanja wa Taifa, ambapo mimi nilicheza na Abibu Pengo. Ile mechi kidogo ilinipa ugumu kwa sababu nilienda kucheza mchezo ambao sio wangu, na hiyo ndio mechi ambayo nimepoteza, lakini mechi zangu zote za kickboxing nimefanya vizuri.
Vizuri sana. Mechi ulienda kucheza mchezo ambao sio wako, ulicheza mchezo gani katika hiyo mechi?
Nilicheza boxing.
Ya, ulicheza boxing. Kwa hiyo sasa ulicheza na Abibu Pengo, au sio?
Yeah.
Ulipoteza.
Yeah, hiyo nilipoteza.
Sasa ilikuwaje umetoka, wewe ni mchezaji wa kickbox, ukatoka kwenye kickbox ukaenda kucheza boxing?
Yaani kwa sababu nilikuwa mimi ni mwanamichezo, nilikuwa nataka nionyeshe kuwa naweza kushiriki mchezo wowote ambao unahusiana na ngumi.
Asante sana. Kwa hiyo vipi hiyo mechi tangu umepoteza hiyo mechi ya boxing, umeshacheza tangu umepoteza mechi ya boxing, umeshacheza tena mechi ya boxing?
Hapana. Ila natamani nicheze tena. Nitafanya mazoezi, nitakuwa fiti, nitacheza na naamini nitafanya vizuri.
Kazi kazi. Okay, vipi maandalizi yako ya hii mechi ya Nairobi, unategemea una uhakika kabisa kweli utafanya vizuri?
Hii KO, yani lazima nirudi na ushindi. Yaani lazima, kwa sababu naenda kucheza mchezo wangu wa kickboxing na nimejiandaa vizuri.
Asante sana. Mimi nakutakia kila la heri na maandalizi yako. Kusema kweli nimeona yako vizuri, nimekutembelea kwenye gym, unafanya vizuri, ngumi zako zina punch, teke ziko fresh kabisa, na ninaamini kabisa utafanya maajabu siku hiyo. Kazi kazi. Je, unapenda kumwahidi nini huyo mpinzani wako ambaye unategemea kucheza naye huko? Unamwahidi nini yani? Yaani unasema nini au unawaahidi nini wa Tanzania kwamba wewe kwa sababu unatoka Tanzania kwenda kucheza kwenye nchi nyingine ya watu. Sasa hiyo mechi unaenda kucheza huko, unatuahidi nini sisi wa Tanzania kwanza? Pia unamwahidi nini mpinzani wako unaenda kucheza naye kule Nairobi?
Kwanza namwahidi mpinzani wangu, kwanza mimi ni nachezaga sana fair play. Nitamchezea fair play kwa sababu ni mchezo, lakini lazima nimpige KO.
Na Watanzania unatuahidi nini? Watanzania kuanzia watu tunaoishi hapa nyumbani Dar es Salaam na Tanzania, na Watanzania wanaoishi huko huko Nairobi, unaahidi nini katika hiyo mechi?
Watanzania tutarajia ushindi. Ushindi ndio jadi yetu sisi kwenye ngumi.
Asante sana. Kazi kazi. Ya, mpenzi mtazamaji, nadhani umeona mwanzo wa kipindi hiki tulivyokuwa pamoja mpaka hapa tulipofikia. Sina mengi ya zaidi ya kusema na kutakia kila la heri. Naomba tuonane tena juma lingine mida kama hii katika matukio mengine katika kipindi chetu kama hiki cha Life Fitness Showtime. Asanteni sana. Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.